Bila kupepesa jicho, kitu pekee kinachowapa furaha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hivi sasa ni mabadiliko ya mfumo wa kiuendeshaji uliobadilisha mambo kuwa juu chini, ambapo Simba ya sasa si ile ilikuwa ikibaraswa na Yanga kwenye kila nyanja, ikiwemo kukosa ubingwa kwa mara tatu mfululizo, huku inacheka na kula supu ya pweza kila siku. Wengi mtaikumbuka ile misimu ambayo Yanga imechukua ubingwa mara tatu mfululizo kuanzia msimu wa 2014 na 2015 hadi kufikia msimu wa 2016 na 2017, ambapo wanajangwani hao walikuwa chini ya kivuli cha tajiri Yusuf Manji ambaye alikuwa akimwaga pesa kadri alivyojisikia ndani ya klabu hiyo, huku Simba wakilia njaa iliyopelekea kuporomoka kwa kiwango ndani ya uwanja na kuwakosa wachezaji mastaa, hali iliyopelekea kutumia wachezaji vijana kama Ibrahimu Ajib, Saidi Ndemla, Mohamed Hussein, Haruna Chanongo na Miraji Adamu. Baada ya kubadili mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu ya Simba na kumpata mwekezaji Mohamed Dewji, sasa mambo yamebadilika na tunavyozungumza hivi sasa Simba ina uwanja wake wa mazoezi, ina kikosi ghali zaidi Tanzania na inajivunia mafanikio ya kufikia hatua ya robo fainali katika klabu bingwa Afrika, huku ndoto yao ikiwa ni kushinda ubingwa huo katika miaka ya karibuni. Kutokana na mafanikio hayo, Yanga imeanza kuzungumzia namna ambavyo itaingia katika mabadiliko, ambapo kauli ya hivi karibuni ya mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla imedhihirisha kiu ya mabingwa hao wa kihistoria kuondokana na hali mbaya ya kiuchumi iliyonayo kwa hivi sasa. Namnukuu, "Kamati ya kubadili mfumo wa uwekezaji wa klabu bado ipo na mimi, wananiambia kuwa watajitahidi ifikapo Mei na mwezi Juni 2020 tutaondoka katika utaratibu huu na twende katika mfumo wa uwekezaji," amesema Dr. Mshindo Msolla katika mkutano na wanahabari. Kwa maana hiyo tutegemee kuona ushindani wenye tija endapo Yanga watafanikiwa kuingia katika uwekezaji na kuzidi kuifanya ligi kuu ya Tanzania kuwa yenye ushindani na yenye mapato makubwa pamoja na kutoa ushindani katika michuano ya vilabu barani Afrika. Ni wazi kuwa wana lao kubwa moyoni na ujio wao utakuwa wa kishindo ili kuonyesha kuwa na wao si wanyonge kama wanavyofikiriwa, lakini yote ni kwa ustawi wa mpira wa Tanzania.